Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
أفهمنا من علوم العلماء الراسخين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu katika imani, dhulma imekuwa nyingi sana. Unaingia katika mwezi wa Ramadhani umekula mali ya yatima. Unaingia katika mwezi wa Ramadhani una haki za watu hujatoa. Unaingia katika mwezi wa Ramadhani una mafao ya watu hujawalipa. Unaingia katika mwezi wa Ramadhani una mafaili yamekaa masijala hujayatoa, huwapi watu. Unamwambia nini Mungu wewe? Saumu yako inakwenda wapi? Unafunga Ramadhani unatembea na mke wa mtu. Unafunga Ramadhani unatembea na mume wa mtu. Unafunga Ramadhani unazini, unaziniwa. Unafunga Ramadhani mtoto wa kiume anageuzwa chocolate, analiwa mtoto wa kiume. Hii ni hatari, ni dhambi ndugu zangu, ni dhambi. Naomba niwe wazi, sikuridhi, huwa nakariri siku zote, sihitaji kiki duniani. Allah akanipa kiki ya kunipa uhai. Analolitaka Mungu nitalisema, sitaji jina lako, lakini ubaya nitasema because hunipi pumzi wewe. Anayenipa pumzi ni nani? Alladhi khalaqa samawati wal ard, Allah aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Dhulma, ndugu zangu, sikilizeni hichi kisa kifupi sana. Huyu mtu kilichompata. Sikilizeni wale ambao mnaofanya kazi katika maeneo ya kodi, maeneo ya ushuru, maeneo ya masokoni, maeneo ya mizani. Sikilizeni hichi kisa, si cha Muislamu peke yake, na wale wasiokuwa Waislamu. Nimerejea kitabu cha Imamu Dhahabi rahimahullah, kinaitwa Al-Kabair. Imamu Dhahabi, kuna mlango unaitwa Babu Dhulm. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea barabarani, anatembea sokoni, anatangaza man raani fala yadhlimanna ahada, atakayeniona haya yaliyonipata mwilini mwangu asithubutu kula mali ya mtu. Sikilizeni vizuri sana, na wale madhalimu wote, ni kiongozi si kiongozi, ni raia sio raia, kwa sababu kuna watu wanakaba, kuna watu wanatumia bastola, kuna mwingine anakukamata, anakuadhibu, anakuingiza kitu sehemu za siri, anakutesa. Mwingine unalishwa sumu, unapigwa sindano za sumu, mwingine anafunga akaunti yako, mwingine anafunga mali yako. Mungu awalani watu hawa. Ndugu Katika imani, Imamu Dhahabi ni nani? Qala Abu Abdillah Alimamu Alhafidh Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz Shamsuddin At-Turkimani Aldhahabi muhadith al-asri rahimahullah. Imamu Dhahabi huyo amezaliwa mwaka 673, amefariki mwaka 748. Qala rahimahullah, Imamu Dhahabi anasema wa mimma hukiya, katika visa vya watu waovu vimepata kusimuliwa. Qala ba'dhum, kuna mmoja katika watu anasema raaitu rajulan maqtua alyadi, nimepata kumwona mtu amekatika mkono, mkono umekatwa. Min alkatif, mkono umekatwa kuanzia hapa begani. Sikilizeni vizuri, wale mnaokula mali za watu, wale mnaodhulumu, wale ambao mnaokalia mafao ya watu, wale ambao mnaokalia mafaili kwenye masijara, hamtaki kuwapa watu, hamtaki kutoa mishahara ya watu. Sikiliza vizuri, allowance OT hutaki kutoa. Asema raaitu rajulan maqtua alyad min alkatif, nimemwona mtu amekatwa mkono mpaka begani. Wa huwa yunadi, huyu bwana alikuwa anatangaza sokoni, man raani, atakayeniona sokoni, man raani, anayeniona hivi nilivyo, fala yadhlimanna ahada, asimdhulumu mtu. Anatembea sokoni. Mtu mmoja anasema fataqaddamtu ilaihi, nikamsogelea. Fakultu lahu, nikamuuliza, ya akhi, ndugu yangu, ma qissatuka, mkasa wako vipi mpaka umekatika mkono na unasema maneno haya? Yule bwana aliye katika mkono akasema, ya akhi, qissati ajiba, mkasa wangu ni mkubwa sana. Sikiliza vizuri sasa. Wadhalika, haya ninataka kukwambia, anni kuntu min awani dhalama, mimi nilikuwa katika wasaidizi wa watu jeuri. Faraaitu yauman sayada, siku moja nimemuona mvuvi. Wakad istada samakatan kabiratan, alikuwa amemvua samaki mkubwa, amekwenda pwani. Sikilizeni watu wa ushuru, sikilizeni watu wa kodi za mapato, sikilizeni vizuri, ni Muislamu si Muislamu? Hii khutba ikikufikia, please usije kwa Suleimani, ifuate mwenyewe Rusaganya, njoo mwenyewe kwangu. Anasema alikuwa amevua samaki mkubwa, faajabatni, yule samaki akanivutia, yule samaki awe wangu, mtu wa ushuru huyo. Fajitu ilaihi, nikamsogelea yule bwana mwenye samaki. Fakultu, nikamwambia, atini hadhihi samakata, nipe huyu samaki. Faqala, yule mvuvi akamwambia, la utikaha, sikupi huyu samaki, ana akhudhu bithamaniha qutan liiyali, mimi namchukua huyu samaki na kwenda kula na familia yangu. Sikilizeni watu wenye madaraka, sikilizeni wakubwa, sikilizeni watu ambao mnaona mna kiki ya dunia. Kuwa uwavyo, kuwa uwavyo, kuwa uwavyo, kuwa na madaraka uwavyo, one day you are going to hell. Siku moja ni motoni, na ukiwa kafiri ndio kabisa. Inna Allaha laana alkafirina wa a'adda lahum sa'ira, Allah amelaani mikafiri na ameiandalia moto. Kwa hiyo kafiri alishalaaniwa. Huyu bwana akamwambia nipe, akamwambia chakula changu cha familia yangu. Huyu bwana anawasimulia, fadharabtuhu, nikampiga yule bwana mwenye samaki, wa akhadtu minhu qahran, nikamnyang'anya samaki kwa nguvu, wa madaitu biha, nikaondoka naye yule samaki. Unaweza ukaongezewa kodi ambayo si stahiki ya mapato yako, na ukifanya mchezo unaongezewa gharama. Anakutetea nani? Nani anakusaidia? Hawa watu huwa siku zote nawaambia wapigeni dua hawa, mwambie Mungu, nimeonewa, amekuja jamaa kamdhulumu, Rabbi shughulika naye, sipate tabu. Anasema wamadaitu biha, nikaondoka na yule samaki. Qala, anasimulia sokoni sasa, fabaina ana amshi, wakati mimi ninakwenda na yule samaki nyumbani, hamiwa nimembeba, idh addat ala ibhami, yule samaki alining'ata kwenye kidole gumba changu, alining'ata kwenye kidole gumba. Samaki huyo shavuliwa, akamng'ata yule bwana. Anasema addatan qawiya, mng'ato mkubwa, yani alining'ata sana. Falamma jitu biha ila baiti, nilipokwenda na yule samaki.
Nyumbani kwangu, wa alqaituha min yadi, nikamtoa mikononi mwangu. Darabat ala ibhami, palipiga kwenye kidole changu mgumba, yani yule samaki alinipiga kwenye kidole gumba. Wa alamatni alaman shadida, akanisababishia maumivu makali sana. Kwanza ameng'atwa, lakini yule samaki anamweka chini na yule samaki akampiga kwenye kidole gumba. Hatta lam anam min shiddati alwaja wal alam, nawaambieni usiku mzima sikulala, kidole kinauma. Wa warimat yadi, mkono wangu ukavimba. Falamma asbahtu, ilipofika asubuhi, ataitu tabiba, nikaenda kwa daktari. Washakaitu ilaihi alalama, nikaambia kidole kinauma, kinauma sana sana, sikulala tena kinauma. Faqala, daktari akamwambia, hadhihi badul akala, hapa kuna virus tayari wameanza kutafuna kidole chako. Iqta'aha, kikate, wa illa tuqta'u yaduka, kama hukukata hichi kidole na mkono wako wote unakatwa. Madhalimu, watu waovu, mnakula mali za watu, mnakula biashara za watu, mnadhulumu mali za watu, mnadanganya katika biashara watu bila kuwapa haki zao. Unakata kona, unakata kona, unakula winga, unarudi nyuma. Kazi yako hufungi goli, na ukifunga goli unasubiri imekuwa saa 8 usiku unafunga goli, lakini unakuwa ni mtu wa kuzunguka tu, mtu wa kuzunguka tu. Ah, itakuwa hivi, ah, itakuwa hivi, ah, itakuwa hivi. Narudia tena, ukimsikia mtu jeuri, ni jeuri kwa sababu ya madaraka yake, kwa sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya kiki zake, kwa sababu ya utajiri wake. Usipate tabu, mpige dua, mwambie ya Rab, dhalamani fulan au fulana, ewe Allah, fulani mtaje jina, amenionea. Ama sema huyu jamaa wa masijara hataki kunipa faili langu, shughulika naye. Nyie mnaoneaje huruma hao? Daktari akamwambia mkono unakatwa, la sivyo, asema faqut'at ibhami, kikakatwa kidole gumba changu, akabakia bila kidole gumba. Asema thumma darabat ala yadi, kisha maumivu yakaendelea katika mkono wangu. Falam atiqi nauma, sikuweza kulala, wala alqarara, wala kupata utulivu, min shiddati alalam, kutokana na maumivu makali. Faqila li, watu wakanishauri, iqta kaffaka, kata na hicho kiganja, kata na kiganja chako. Asema faqata'tuhu, nikakikata na kiganja, ikakatwa na kiganja. Asema wantashara alalamu ila sa'id, maumivu yakaenea kutoka hapa sasa, kiganja hakipo mpaka hapa, maumivu haya. Asema wa alamani alaman shadida, wantashara alalamu ila sa'id wa alamani alaman shadida, ikanisababishia maumivu kali. Walam utiqi alqarar, sikuweza kulala. Wajaaltu astaghithu min shiddati alalam, nikawa ninamuomba msaada Allah, Allah niokoe, Allah niokoe, Allah niokoe, nimezidiwa. Faqila li, daktari akanambia iqta'ha ila almirfaq, kata mpaka hapa kwenye mirfaq, mkono ukate mpaka hapa, pameshaoza. Faqata'tuha, kaambia daktari kata nipone. Fantashara alalamu ila aladud, maumivu yakaenea mpaka hapa, maumivu yameenea mpaka hapa. Wadarabat ala yadi au wadarabat ala yadi, maumivu yakaendelea, au ala adhi, maumivu yakaendelea mpaka hapa. Ashaddu min alalami alawwal, maumivu ya kidole gumba na ya kwenye kiganja na ya hapa yalikuwa ni makali kuliko haya. Faqila li iqta' yadaka min katifika, nikaambiwa bwana, ili ubakie salama, kata mkono wako sasa mpaka kwenye bega, kata mkono. Madhalim, mnaokula mali za watu, mnaodhulumu biashara za watu, mnaoongezea watu gharama za kodi wasizokuwa nazo, si stahiki na kipato chake. Mnayasikia haya? Kuna watu wapo hai mpaka leo, anatembea barabarani anafusa, kila akienda hospitali daktari anasema hatuoni gesi tumboni. Huwezi kuyaamini haya, subiri ya kukuta. Ile maana akashauriwa akate mpaka kwenye bega, akasema wa illa, kama ukukata mpaka kwenye bega, sara ila jasadi kulli, huu ugonjwa utaenea mpaka mwilini.
Faqila li au faqala li ba'du nnas, baadhi ya watu wakanishauri, ma sababu alamika, walimuuliza kwani maumivu sababu yake ni nini? Kidole gumba mpaka hapa mpaka hapa, wewe kwa nini unaumwa? Tatizo ni nini? Akaambia, lau kunta rajata fi awali ma asabaka alalam ila sahibi samaka, aliwaambia asema, kama ungelimrudia yule jamaa uliomnyang'anya samaki, ukamwambia bana, mimi ndiyo kunyang'anya samaki na bado nipo ofisini, au ndiyo kuongezea kodi, au ndiyo niliyofunga akaunti yako, ama ndiyo kudhulumu biashara yako, ama ndiyo kudhulumu makontena yako. Ungekwenda ukamwambia bwana, nisamehe, wastahlalta minhu, ukamuomba malizane, wa ardaitahu, na ukamuomba radhi, lama qutiat min a'dhaika udwa, hakuna kiungo chako kingekatwa. Fadhhabu alana ilayhi, nenda kamtafute huyo jamaa, watlubu ridahu, muombe radhi zake, kabla an yasila alalamu ila badanika, kabla maumivu hayajaingia mwili wote. Yule bwana anasema falam azal atlubuhu fil balad, nikaanza kumtafuta yule bwana mjini, hata wajadtuhu, nikampata. Unajua ndugu zangu, siku zote mtu mbaya anajua aliyemfanyia ubaya, lakini aliyefanyiwa ubaya mara nyingi sana huwa anasahau, anakuwa anasahau. Hata wajadtuhu fil balad, akampata. Fawaqa'tu ala rijlaihi, akadondoka miguuni mwake, akadondoka chini. Uqabbiluha, ninabusu miguu yake. Wa abki, ninalia. Ana mkono mmoja. Sasa yule bwana anasema qultu lahu, nikamwambia yule bwana aliyemnyang'anya samaki, ya sayyidi, e bwana wangu, saaltuka billah, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, illa afauta anni, naomba unisamehe. Watu wameshangaa sokoni, huyu bwana vipi amsamehe, hawajapigana vipi? Faqala li, yule bwana aliyenyang'anywa samaki akamuuliza, man anta, kwani wewe ni nani? Hivi kwani wewe ni nani? Qultu, nikamwambia ana alladhi akhadtu minka samakata ghasban, mimi ndio siku ile nilikunyang'anya samaki kwa nguvu, kwa madaraka yangu ya ushuru wa forodhani, ndio mimi. Wa dhakartu ma jara, na nikamweleza yote yaliyotokea. Wa araituhu yadi, nikamwonyesha mkono wangu kwamba angalia mkono wangu umeoza. Fabaka hina raa, yule bwana akadhulumiwa kweli, lakini akawa analia alipoona ule mkono. Thumma qala, yule bwana aliyedhulumiwa akamwambia, kad ahlaltu minha, nimeshakusamehe. Lima raaituhu bika min hadha albala, kwa hivi ulivyofikiwa. Mkono hapa haurudi, kiganja hakirudi, vidole havirudi, hivi ulivyo nishakusamehe. Sasa yule bwana akamwambia, ya sayyidi billah, yule aliyedhulumu, hal kunta qad da'awta alayya lamma akhadtuha, siku ile uliniombea dua, uliniombea dua nilipokudhulumu. Qala, yule bwana akamwambia, naam, nilikuombea dua, nilikuombea dua. Qultu, nilisema hivi, Allahumma, ewe Allah, inna hadha, huyu mfanyakazi wa forodhani wa ushuru na kodi na mapato, taqawa alayya biquwwatihi, amenionyesha ubabe wake kwa madaraka yake na nguvu zake, ala dhafi, kwa udhaifu wangu, ala ma razaktani, kwa kile ulichonipa riziki, dhulman, amechukua kwa dhulm. Fa arini qudrataka fihi, na kuomba Allah muonyeshe na wewe uwezo wako huyu jamaa, kwamba wewe ni Mungu na Mungu hakubali wenye kudhulumiwa, muonyeshe. Faqultu ya sayyidi, nikamwambia qad araka Allahu qudratahu fiya, tayari Mungu ameshakuonyesha dua uliyoomba imefika. Wa ana taibun ila Allahi azza wa jalla, mimi leo narejea kwa Mwenyezi Mungu, amma kuntu alai, kwa yale niliyokuwa nikiyafanya, min khidmati dhalama, kuwasaidia watu waovu. Wala udtu aqifu lahum ala babi, wala sintorudia kukaa kwenye ofisi yoyote, wala akuna min awani, wala sintokuwa katika wasaidizi wao, ma dumtu hayya, kwa muda ambao nipo hai insha Allah.
Je, una ndoto ya kuwa mpigaji picha bora? Jijengee uwezo wa upigaji picha Uhariri na ubunifu wa matangazo mbalimbali. Ni Umoja wa Mabloga wa Kiislamu Tanzania wanakuletea jinsi ya kuwajengea uwezo wa kupiga picha, kuhariri picha na ubunifu wa utengenezaji wa matangazo kwa muda wa siku 10 tu. Njoo ujiandikishe. Fomu ni 5,000 tu. Kwa maelezo zaidi 0789956205, 0682070758 au 0786536341. Wote mnakaribishwa.